Imagine une minute, une ambiance de joie et d'espoir, et d'espoir. Imagine encore une minute,
Kwa mara nyingine tena, labda hii ni sura ambayo
réunis pour ça. Des pleurs et de
kuikala mbele ya kamera ni Masi. Labda mnakuwa mkijiuliza sana, vipindi kila siku vinapeperushi vya RedPro Records kila siku, so mnashindwa kujielewa kwamba nani yuko nyuma kamera, nani anatengeneza mitambo, nani anasugulia sauti. So msishangae sana, ndo mimi hapa sasa nimejitokeza, DJ mkali sana. Ukiona RedPro Record video yako inapanda hewani safi, kila kitu kiko cool, jua ni DJ wako hapa, nikisaidizana na mwenzangu manager wangu ambaye anaitwa Boss Elvis Kabutindie Upata. Oh. The boss. Vingi vinakuja mbele.
Tena nasemaje? Babako ni yule aliyekuzaa ndio, lakini kumbuka hata ambaye amekulea ni babako pia, tena babako mzazi. Watu tusikuwa tunachanganya changanya vitu. Eh? Ni kuibia siri moja ambayo ni muhimu zaidi. Usifuatilie fuatilie sana eti kwamba bana huyu ndo babangu aliyenizaa, huyu ambaye hajanizaa. Babako ni yule ambaye ana mapenzi ya dhati kwako. Endapo ana mapenzi ya dhati, anakulea vizuri, anakulinda vizuri, basi yule ni babako. Pambana na hiyo hali. Usije kutafuta tafuta vitu vingine ukafukua fukua makaburi ambayo watu wengine tulikuwa tuyategemei. Mbele ya mic ni Boss J Viret Always the president of upcoming star. Mweneji by KL Bacha Mshima kutoka Mtindio Pata. A a a a o o o. Bana, kama vile jinsi nimetoka kuambieni ni kwamba mambo kidogo hapa ni mazuri, mambo yameendelea kunoga zaidi. Na sitokuwa na maneno mengi sana ya kuongea. Badala yake ngoja kidogo tu niwakaribishe kwa ajili ya kumtazama mgeni ambaye tunaye kwa siku ya leo, ambaye ndio saizi kidogo umeshaanza kumuona tayari. Karibu sana mzee wangu.
Kwa jina naitwa Mkandama Msaba Elenge. Mimi natoka Canada, natoka katika state ya Quebec. Ni state ambayo inasema Kifaransa. Niko mwenyekiti wa Mbondo Sherbrooke. Vile vile niko mwenyekiti makamu wa Mbondo Canada.
Okay.
Mimi ni mwenyekiti makamu wa Mbondo Canada. Si mara ya kwanza kufika hapa Boise. Hapa mimi naweza kusema ni mara ya tatu sasa mimi naingia hapa. Lakini turu ya kwanza nilifikaga, nilikuwa mdhaifu, nilikuwa mgonjwa, nikarudia haraka haraka kwa sababu ya matibabu.
Naam.
Na safari hii nimekuja kwa sababu rasmi ya kuweza kuangalia mke wangu yuko hapa, watoto wangu wako hapa, mmoja yuko pale Suleji unamuona anafanya muziki hapa, sijui namna gani ni ninyi mnaweza kumsapoti kama kawaida.
Suleji. Naam.
Najua kwamba mambo unaweza kuyauliza ni kwamba mimi nafurahia Etazini kwa sababu sisi wote ni watu ambao tunaishi katika Amerika, hata Canada vile vile ni Amerika na Etazini hapa ni Amerika.
Yeah.
Sisi wote ni Waamerikani na nimekuwa na nationality ya Kimarekani kama vile Canada, naisha kuwa na nationality ya Canada. Basi mimi nasema nafurahia Boise kwa sababu vijana ni wengi, alafu wanajiweka katika mambo ya ujanani, manake wako show sana, wanafanya vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Na kitu kingine kinachonipendeza zaidi ni kwamba wamama wamejitoa sana kwa sababu ya kufanya michango na kuweza kuhudhuria masherehe.
Masherehe ndiyo, yeah.
Hiyo nayo inanifurahisha kwa sababu kama vile mwenyekiti wa Canada, mwenyekiti makamu wa Canada mzima, mimi naweza kufurahia hicho kitendo kwa sababu ni kitendo ambacho kinatusukuma kwenda mbele, kinatusukuma sisi kujuana hali, kinatusukuma sisi kuelewa kule tulikotoka, tulikuwaje, na tunazingatia mila na desturi yetu.
Naam. Yep. Naam.
Alafu kitendo hicho si kitendo cha kuweza kusahaulika kwa sababu hata hapa VMRS au hali ya nyumbani hatuwezi kuisahau kabisa, kwa sababu
Naam. Ngoja kidogo kuna vitu kidogo nataka nikuulize kuhusiana na vitu ambavyo umeongea nisivisahau kabla huja huku ukiwa naendelea.
sijaenda mbele.
Lakini mtazamaji, nina mzee wangu Mkandama hapa na ametoka kujitambulisha na vitu vingi sana ameviongea. Kitu ambacho nataka tena nikukumbusha ambacho ulikuwa labda inawezekana unakisikia lakini labda ukielewi.
Ni kweli hata Canada pia ni Marekani. Kwa maana Marekani ni continent. Ni kama vile jinsi tunavyosema Afrika. Ukiwa Kongo, ukiwa Tanzania, ukiwa wapi, bado wewe ni Mwafrika. Kwa hiyo bana, hii msiko mnafikiri kwamba labda watu mnaoishi Marekani ndio ninyi ni wa Marekani. Hata watu wanaoishi kidogo kwenye mbali na nchi yenyewe ile ambayo ni ya Marekani, lakini bado wapo kwenye continent ya Marekani, bado ni wa Marekani. Ndio kama vile Canada, Brazilia na sehemu mbalimbali. Hivi mzee wangu kule ambako labda ndio hivyo upo umesema kwamba ninyi mnaongea Kifaransa.
Ndio.
Kwa hiyo nianze na mabonjour hapa au?
Ukianza ni bonjour ni sawa, kwa sababu kule kwetu tunasema Kifaransa, tunasema bonjour, comment ça va, ça va bien.
Yeah.
Na unajua Quebec ni nchi ambayo inachunga vile vile Waingereza wako pale, lakini ni inasapotiwa sana ni Kifaransa.
Okay.
Ni Kifaransa kabisa, ijapo Kifaransa kile kimeingia ingia vitu vingine vingine, kwa sababu si kama kile Kifaransa tunachokisema cha Kongo kule, alafu kile tunachukua Kifaransa cha Kongo kimwaka sasa Kifaransa kile cha Ufaransa au cha Belgique, cha Ubelgiji, basi tunasema Kifaransa na tunachangachanga na Kifaransa cha Quebec.
Yeah, ni yeah. Okay.
Mfano naweza kusema kwamba amevaa shandai shandai, lakini nikisema hicho Kifaransa kule kwetu hawatakisikia, kwa sababu ningeweza kusema amevaa tricot, hapo watu watajua kumbe amevaa tricot, tricot ni hii sasa.
Oh, Shandai. Okay.
Lakini ningemwambia leta shandai, labda hangejua hicho.
Na ni kweli.
Basi ndio maana Vifaransa vinakuwa sasa vile vinapishana, nao wanajiita kwa watu wa Quebec kwamba ni Wafaransa wa pili.
Okay. Nina swali lingine ni kwamba umesema kwamba familia yako iko hapa Boise na wewe pia upo nani Canada.
Ndio.
Kule unaishi peke yako na hapa familia yako ipo hapa. Una mpangilio wa siku moja labda ukaunganisha familia yako mkaishi pamoja ukawatoa Marekani, au labda wewe utatoka Canada uje hapa? Au na swali lingine ni kwamba kilichokufanya uwe mbali na familia yako ilikuwa nini? Wewe ukaenda Canada au wamekuja Marekani, na kati najua sote tumetoka Afrika.
Nashukuru sana. Ni si kitendo ambacho ni rahisi sana kukijibu kwa sababu kimekwenda katika mambo ya
Kifamilia.
kifamilia, lakini nitaweza kuambia kwa kweli ni kwamba hii ni familia yangu na kule nilikuwa polygam, na wakati niliingia Canada nimeingia na mke mmoja, alafu mke mwingine kabakia Afrika, na Mungu kasaidia vile vile akaingia hapa na watoto wengine.
Okay. Okay. Naam.
Hao wenye kuwa hapa ni watoto wangu na wenye kuwa Canada ni watoto wangu. Ni lazima nifanye mbio kama vile mzazi kuingia ngambo na ngambo, naingia Canada kama kwangu, naingia hapa Boise au Etazini kama kwangu.
Okay.
Donc sisi mnajua mambo ya protection ni ilikuwa ni vigumu hapo awali kuja na familia zote mbili kwa pamoja, zaidi sana ukijitangaza kwamba umekuwa na wake wawili.
Okay. Upande mwingine pia labda ni upande wa Suleji, ndio mtoto wako wa kiume wa kwanza yule, manake unajua Suleji kidogo amejengea umaarufu hapa, tunamuita Suleji.
Ndio.
Amejengea kidogo umaarufu hapa kutokana na kazi yake ya mziki na vitu mbalimbali
Nataka kulewa leo, nataka kulewa leo, nataka kulewa leo. Nataka kulewa leo, nataka kulewa leo, nataka kulewa leo. Nataka kulewa leo, nataka kulewa leo, nataka kulewa leo.
ambavyo mwisho wa siku hakuna asiyemjua hapa kijana wako.
Ndio.
Naam.
Kufuatana na Suleji, mimi nakwambia kwamba ni kama vile wamechukua tuseme kazi ambayo niliifanya mimi ujanani.
Okay.
Suleji na mkubwa wake anaitwa Utukufu Mkandama. Ukiingia kwenye YouTube anaandika Utukufu Mkandama utamuona. Na ni sura hii yangu naiona.
Naam.
Basi mimi niliimba muziki.
Oh, okay.
Aha, niliimba kwa kwaya, nikaimba muziki wa kidunia kama vile niliimba na Gramic Jazz, ilikuwa ya Bukavu hiyo, pa Uvira.
Oh, okay. Naam.
Na hivi watoto wangu wameiga hicho kitu, kimekuwa kama vile kipaji cha uimbaji ndani ya familia yangu. Ndio maana sasa unaona Suleji naye ameinuka hapa, alafu wadogo zake Dino na wengine wa Espoir wameinuka hata katika mchezo, na vile vile yule mkubwa wao Utukufu mwenye kwa Nairobi Kenya anainuka sana na anajulikana sana kimuziki pale Nairobi.
Naam. Naam. Okay.
Basi nitasema hicho ni kitu cha kifamilia.
Mzee wangu, labda tukipata nafasi siku nyingine tutapenda kuongea mambo mengi sana, lakini kwa sasa hivi tushukuru kwa kutupatia kidogo muda mdogo wa kuongea, ila labda tunakuomba labda siku nyingine kidogo utusaidie tupate nafasi ya kuongea na wewe mambo mengi Na kwa sababu umetuambia kwamba wewe ni mwenyekiti wa Babondo kule Canada, na nafikiria ile itakuwa ni jambo fulani kidogo ambalo tutapenda kuchimba mambo mengi, kwa maana hapa pia hata tulipo hapa Boise pia kuna umoja pia Babondo, na hata mimi ninavyoongea hapa na wewe, mimi ni mkubwa wako, kwa maana mimi ni Mrega.
Ndio. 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 Awe ni mrega, asante sana.
Kwa hiyo itakuwa kwamba tutakuwa na mengi ambayo ningependa kweli tuongee kwa siku zinazokuja.
Asante sana.
Naam.
Mimi nashukuru sana kwa sababu nasema hivyo, lakini kitu kimoja naweza kuambia mkubwa wangu kama vile Mrega, mimi ni Mbembe na sisi wote ni watoto wa Mbondo.
Naam.
Mrega na Mbembe wote ni mtoto wa Mbondo, na hicho naweza kukuambia kwamba kuwa kiongozi katika kundi letu ili la Wabondo inaomba haiko intelligence, lakini ni hekima.
Naam. Naam. Okay.
Donc sagesse.
Naam.
Sagesse njo kuongoza, lakini intelligence haiwezi kuongoza kwa sababu kila mtu yuko intelligent mfaso yake yenye haiko sawa.
Okay. Yes, no, no.
Na intelligence Sulemani ule wa zamani alikuwa nayo na akapata mali mingi kwa sababu alikuwa na intelligence, lakini aliomba kwa Mungu kitu moja, hekima au sagesse.
Yeah. Yes.
Lakini ukiwa kiongozi na huna sagesse, ndio pale utakutana huyu alikuwa kiongozi, anaanza kuingia katika nyumba za watu, anavuruga watu.
Naam.
Anakuwa kwa bibi wa fulani anakuwa njoo mke wake, anakuwa kwa dada wa fulani anakuwa njoo mke wake. Donc kila kitu anayemsaidia anafaa kuwe kwanza mke wake, kisha njoo amsaidie be. Sasa hivyo vitu ni kusema ule mtu anakosa nini? Iko na akili lakini anakosa sagesse, hekima hamna.
Lakini anakosa hekima. Naam.
Basi ndio nasema katika kazi hii, kwa sababu ni kazi kama vile ya kujitolea, ni kazi ya kutumikia jamii. Ujue kama mzee atakuita, ujue kwamba kijana atakuita, ujue mjana atakuita, mlemavu atakuita. Inafaa ujitolee mwanga kwa sababu ya usiku na mchana kwa kusaidia watu wale.
Ndio, ndio.
Ndio kama kazi niliyoifanya huko Canada na naendelea kuifanya mpaka sasa, kwa sababu mimi ni mwenyekiti na hivi nimemaliza kwanza miula mitatu kwa kuwa mwenyekiti wa Sherbrooke, lakini hivi ningali naendelea kuwa mwenyekiti wa Canada, vice president wa Canada.
Mwenyekiti wa okay.
Mimi naitwa Mkandama Msaba Elenge na kaa Quebec pale Sherbrooke ndo kwangu, na nashukuru sana kwa sababu mambo yanakwenda vizuri hapa, lakini nilikuta kuna komite mpya au kamati mpya, alafu ilinikaribisha vizuri, nashukuru sana, na hivyo naona kwamba maendeleo yataendelea kwenda vizuri.
Naam. Yeah. Ndio. Tunashukuru sana mzee wangu. Kuna vitu kidogo ambavyo naona kidogo pale umevigusia gusia mambo ya hekima nini, na ni kweli kwamba ni vitu ambavyo ndo nani, kwani utarudi lini Quebec? Labda ndio tuangalie pia labda ratiba yako ya siku na zinazo nani.
Asante sana. Mimi nimekwisha tufanya tayari hapa miezi miwili, na hivi tarehe 27 inafaa niondoke nikamate ndege, nachukua ndege tatu alafu zinanifikisha Quebec.
Wow. Oh, okay.
Basi 27 nitarudia Quebec, nitakaa muda mfupi tu, kwa wiki mbili tu hapa nitakuwa nimekwishaondoka.
Okay.
Karibu tena nyumbani, niko nyumbani.
Naam. Labda tutapata nafasi ya kufika nyumbani na vile vile na imani kwamba video hii utaiona kwenye akaunti ya RedPro Records.
Yes.
YouTube ndio tutaiupload, na kipindi hiki ni Jichanganye na RedPro Records. Kipindi cha Jichanganye na RedPro Records kidogo kinagusia mambo mbalimbali, mambo ya jamii.
Ndio. Ndio.
Kokote pale tunakuwa tunagusia gusia, na lengo kubwa ni kwa sababu ya kuelimisha jamii.
Ndio.
Kwa hiyo tuna imani kwamba hata kule Quebec ambao utafika, utawaambia kidogo nilikutana na vijana wazuri kule ambao wana roho nzuri na wanafanya vipindi vyao, na vile vile ya kupitia wewe nina imani kwamba tutaendelea kujulikana zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio
Kwa maana ndio hivyo, ni kama vile jinsi nilivyokuambia na kama jinsi ulivyosema, sote ni ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo kazi yetu ni kuendelea kuelimisha zaidi.
Ndio.
Na
Asante sana, nashukuru sana. Haya mambo ya kuelimisha jamii naijua, naifahamu, kwa sababu hata nilivyokuwa nyumbani pale Nyarugusu nilikuwa animateur, nilikuwa mtu mwenyewe nahusika na jamii sana.
okay.
Nilitumikia jamii sana, kila mtu ananijua hapa, wananijua ambao wote wanatoka na Nyarugusu, wanaponiona tu watajua kwamba huyu ni animateur Mkandama, ina maana kwamba ni mtu alitumikia jamii sana.
Naam.
Donc nashukuru sana na nawakaribisha tena nyumbani, tunaweza tukaendelea kuongea hata katika simu, tunaweza kuwa tukawasiliana hata katika emails tunaweza kuwa tunawasiliana. Nashukuru sana.
Okay, asante sana.